Lala.
Lakini nguo hii hapa paja lako linaumiza.
Nimebeua.
Unajua unatapika.
Hamna. Hii inaitwa mboli.
Mboli.
Mboli, mboli. Ndio.
Kiukweli, unajua kuna time akili zako wewe za kijinga jinga jinga, yani una maujinga.
Unajua ni nini? Mimi nimeumbwa ili nije nikufanye uwe mwenye furaha wakati wote.
Refresher.
Nimeumbwa ili nikufurahishe. Ndio kilichonileta duniani. Kwa hiyo mimi nafanya kilichonileta.
Wewe
Ndio maana
bwana. Nifikiri tena.
Hamna, sasa hivi nimeacha.
Nikwambie kitu baby.
Yeah.
Unajua nini? Kitu ambacho mimi sasa hivi nafurahia ukweli jinsi tulivyo kwenye ndoa yetu mimi na wewe. Yaani na enjoy na enjoy na enjoy sana kwa sababu sasa hivi kila mtu atatambua kwamba wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Kwa kila kitu kitakuwa wazi.
Sahihi. Ni kweli.
Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo nafurahia. Yeah.
Vizuri sana. Lakini nilikuwa na kitu fulani ambacho nahitaji, nilikuwa nimepanga kukuambia kwa muda mrefu. Ila nahisi huu ndo wakati mwafaka wa mimi kukuuliza.
Kitu gani?
Na swali moja. No. Nitajie tu mtu mmoja tu ambaye wewe unampenda. Yaani unampenda ndo chaguo lako namba moja ndani ya nafsi yako.
Yaani mtu mmoja ninayempenda kwa dhati kutoka moyoni mwangu kiukweli ni mtu mmoja, ni mama yangu. Nampenda sana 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 mama yangu. Yeah. Sana kwa sababu yeye ni mtu fulani ambaye amepitia mambo mengi kwa sababu yangu, alinilea, alifanya nini kila kitu. Kwa hiyo nampenda sana yeye.
Sawa sawa. Na mtu wa pili?
Mtu wa pili katika maisha yangu nampenda sana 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 kaka yangu, sababu naamini yani yeye ni mkombozi wangu katika jambo moja ama lingine. Kwa hiyo nimejikuta nampenda sana.
Hapa nikimuuliza tu watatu ni nani, atamtaja Ami.
Watatu.
Ndio hao tu. Nishatosheka.
Niulize watatu.
Ni hao tu, mimi nimetakiwa kutosheka.
Mi bado nataka watatu. Mi nakutajia watatu.
Haisaidii kitu sasa. Kwani lazima si uache tu?
Mtu wa tatu ambaye nampenda kuliko watu wengine wote
Ukiacha tu inakuwa ni bora zaidi kuliko ni kuendelea kukaa tutalumbana bure.
ni mtu wa tatu ni mpenzi wangu, ni kila kitu kwangu.
Ndio maana nikasema tu uache, sio lazima. Aendelee basi.
Ni wewe hapo mume wangu. Nakupenda baby.
Kweli nakupenda pia. Nashukuru sana.
Hata unanipenda eh?
Sana.
Wewe ndio wa kunipa faraja masaa yote, kwa sababu natumia muda mwingi sana kuwa na wewe kushinda hata mama hata kakaangu. Kwa hiyo wewe lazima uwe ubavu wangu.
Nashukuru. Na.
Mimi sina usingizi sasa hivi.
Na vizuri ulale sasa hivi.
Sitaki kulala sasa hivi.
Ukikamua hivi vitatoka vidude vyeupe.
Unakuwa mtu umenyonya.
Nani anapiga sasa hivi?
Apiga simu. Na
Sio nani? Iacha usiku sasa hivi.
sasa ingekuwa usiku mtu angepiga kama kuna mtu ana shida.
Mimi mtu akipiga ndio usiku, mtu aje apige, hebu subiri.
Ndio unamsukuma hivyo? Yaani simu si ya kwangu.
No.
Ah ah. Ngoja nichukue. Ala.
Hello. Nilikuwa nakuuliza. Zile dawa zangu za ngiri umeniwekea wapi?
Hebu angalia kwenye drawer ya kitanda.
Nimeangalia hakuna.
Kwenye drawer ya kitanda hakuna. Angalia kwenye meza ya TV.
Eh? Ngoja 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 ngoja. Usikate simu, ngoja ngoja usikate simu. Ulisema umeweka wapi? So niangalie wapi?
Kwenye meza ya TV.
Hamna.
Ah. Kwani mara ya mwisho kunywa zile dawa ilikuwa ni lini?
Ilikuwa juzi.
Juzi. Okay, kaangalia kwenye kile kabati cha jikoni kwa juu.
Subiri, usikate simu, usikate simu. Nimeziona mwenzio.
Umeziona?
Hapana ndugu yangu. Ndani kuna hisia lakini utafikiri niko kaburini.
Wewe hujijui kwani mwenyewe. Aya, lala salama, usiku mwema.
Na nyie pia.
Aya, bye.
Umenitesa.
Baby.
No. Leo nitawahi kurudi. Nataka unitengenezee chakula kilaini, laini laini hivi. Unipikie chakula laini sana. Ah. Okay, thanks. Thanks, my love. I love you. Okay. Oh.
Mimi lazima niongee kwa sababu mimi ndio naijua vizuri hiyo issue.
Mimi ndo nimeanzisha, acha ujinga.
Ah. Wewe vipi?
Mimi ndo nilianzisha, wewe ukadakia kwa mbele.
Hata kama ndio umeanzisha.
Au pige mapi.
Lakini
Mpaka mapinga
unaniumiza nani? Shemeji karibu.
Baby, unapaka nipiga. Mambo. Uko poa? Baby, na ile joto liko tulikuwa leo. Karibu.
Karibu shemeji. Nimempiga leo mkeo, nimempiga na vitu piga kweli kweli.
Unajua nini? Niliongea naye kwenye simu mchana. Akaniambia kwamba alikuwa anazungumza na wewe. Vipi tu hamjatosheka?
Shemeji, mimi na Nono wakati tunamaliza. Tukiongea sisi hatumalizi. Yaani tunaongea tunaongea wala tutosheki. No no. No no.
Kwa hiyo mmezoeana sana.
Ah, we acha shemeji, ni zaidi ya sana.
Baby. Si unaenda kuoga kwanza?
Ya, nikitoka kuoga, wakati nakoga niandalie kile chakula changu.
Nilisahau. Mzee, nimesahau kupika.
Kapike huko watu tule.
Nimesahau baby, lakini nikupikia ugali.
Na mboga mboga za majani weka nyingi. Shemeji, napenda mboga mboga mimi. Ah, sana.
Sawa sawa.
Shemeji, vipi hujaja na DVD?
DVD ndio ile pale. Ila CD pia ziko ndani. DVD deki.
Baby. Leo umerudi mapema. Bariki. Bariki. Umefuata nini? Yaani kwa nini umekuja chumbani? Mbona unaleta mazoea ya ajabu wewe? Yaani kwa mfano sawa, Bariki kaingia saa hizi namwambiaje? Ha?
Ah, ziue bwana.
Naomba unisikilize.
Karibu shemeji.
Karibu baby. Vipi? Mbona umewahi kurudi leo?
Kichwa kinauma.
Ah, pole.
Kunywa painkiller. Sasa nadhani mimi niwaache. Niwaachie muda wenu wanandoa.
Yeah. Lakini ngoja nikutoe basi.
Wewe kaa na shemeji, acha mimi niende. Shemeji.
Haya, bye.
Bye.
Mtoe.
Nimsindikize.
Mtoe.
Bora watu. Nikuulize tu kitu. Unampenda sana Ami?
Ami?
Yeah.
Yeah, anampenda sana. Unajua Ami yule ni rafiki yangu siku nyingi sana. Alafu urafiki wetu yani umeenda umeenda, yani ukawa close, yani ukaenda ukawa kama undugu, ukaenda ukaenda ukaenda. Yani sijui nielezee vipi baby, lakini umepitiliza.
Mimi nafurahi sana kuona urafiki wenu uko hivyo.
Kuna timu hata mimi nakuaga happy sana kuona wewe unaukubali sana urafiki wetu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru baby.
Nafurahi sana. Yaani watu wakiwa wanapendana hivi ndio kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu anapenda. Sawa. Niache basi, yani mimi naenda kulala.
Umechoka?
Yeah, nataka nikapumzike.
Hebu tungoje hapa movie ishe.
Ah, hiyo movie hiyo ina masaa 4 hiyo.
Kwani hapo movie ya Kihindi?
Ya, hizi unajua zinakuwa kadri muda unapokwenda zina expand. Yeah.
Inatanuka?
Yeah.
Haitanuki bwana, sasa hivi inaisha.
Yeah. Inatanuka. Naomba nikapumzike tu.
Baby.
Yeah.
Hapa angekuwa mimi tungeangalia wote mwanzo mpaka mwisho. Wewe kila saa unasema umechoka.
Ame. Sawa. Mimi niko ndani basi napumzika.
Ah, mimi naangalia.
Nakupenda sana mke wangu. Na kila wakati napenda kuwa karibu sana na wewe. Ila naona Ami anachukua nafasi kubwa zaidi yangu. Sijui nifanye nini ili niweze kuwatenganisha. Hivi kwa nini tusiende kutembea sehemu za mbali kama vile Arusha, kwenye mbuga za wanyama kule? Inawezekana hii ikawa ndo njia pekee ya kuwatenganisheni nyinyi na kumfanya Nono amsahau kabisa Ami. Inawezekana. Hii inaweza ikawa ni wazo zuri sana kwangu. Tena wazo mwafaka kabisa. Hapa naandika barua na napata kijilikizo changu japo cha mwezi mmoja. Nikipata likizo yangu ya mwezi mmoja safi kabisa, akili inakaa sawa. Hii barua kwa sababu hapa mke wangu nimekaa nikawaza, nikawazua, nimepata mawazo kwamba inabidi tutoke kidogo tukatembee tembee, tuperuzi peruzi baadhi ya maeneo fulani kama vile Arusha wapi, tukajaribu kutembea tembea kule kwenye mbuga za wanyama wapi wapi,
Tuangalie nini?
tukatembelee mbuga tu za wanyama, na kikubwa ni kuenda pale Serengeti, Manyara, kule Ngorongoro, ikiwezekana tunaenda kupanda hata mlima Kilimanjaro na sehemu kadha wa kadha.
Kwa sababu gani yani? Tunatembea tu. Kiukweli mangu mimi siwezi. Hivi utoke hapa paka Manyara, Ngorongoro, sijui Serengeti, unaenda kuangalia wanyama tu. Umetoka mlima Kilimanjaro, wewe baridi la kule unalijua unalisikia? Kifua changu nakijua mwenyewe. Tusitafutiane maradhi bure. Wewe kama unaenda naenda tu. Ukienda mimi utanikuta.
Mke wangu, issue ni kwamba tusilemae tu kwenye sehemu moja, yani akili yetu ikawa imebaki hapa hapa tu ndani. Yaani tunatawanya tawanya, tunapata mawazo mapya kila kukicha, tunapata mawazo mapya. Tutoke tutembee.
Hivyo mawazo usiyapate huku ukayapate tena mikoa mingine. Umeambiwa kula wagawa mawazo. Baby wewe naenda, mimi siendi.
Ingawa simu inaita.
Ami.
Niambie.
Poa, mambo.
Poa, unajua nini? Lile dili limetiki sasa.
Aha.
Hapa nilipo najiandaa kesho naingia zangu A-Town.
We, silambie. Unajua nini nikwambie? Yaani hapa nimekaa sijamaliza hata maneno mawili na wewe ndo unapiga simu. Nilikuwa napanga na shemeji yako tunasema twende Serengeti, Ngorongoro, tukatembee wapi Arusha huko milimani Kilimanjaro nini. Nikamwambia sawa, kama vipi twende. Sasa naona unavyoniambia, naona enda Arusha. Mama, litakuwa bonge la company, hatari. Eh?
Basi itakuwa fresh.
Kwa hiyo utaniambia saa ngapi sasa?
Tutawasiliana.
Okay, poa basi. Acha mimi nijiandae kama vipi nikusanye mablangeti, masweta nini, si unajua kule baridi. Aya, poa poa, baadaye. Baby, yeah. Huyu hapa ananiambiaje? Kumbe naye kapata dili anaenda Arusha kesho. Hebu pata hilo picha ya company itakuwaje? Huku akae huku wewe afu mimi katikati, hilo company letu litakuwaje? Balaa.
Kwa hiyo baridi limeisha.
Baridi. Baridi halina neno. Baridi kwa dawa yake nini? Baridi dawa yake masweta, mablangeti mnavaa masaa yote nifikii joto. Baridi. Ah, baridi mbona halina neno? Mimi najua kulikava lile. Wala usipate shida mume wangu. Nitaipigia masweta ile yenyewe itakaa sawa. Labda baby, kuna yale masweta ulitoka nayo Ulaya, unakumbuka yale majaketi makubwa makubwa? Hivi yako wapi hayo? Ngoja, ngoja nikae sawa. Leo unajua nimekaa hapa nawaza, safari ipo haipo? Sikuelewi, umechelewa. Baby na au unaoga kwanza?
Subiri. Hapana, acha. Safari imekufa.
Kwa sababu gani?
Bosi amenizuia, ameniambia kwamba kwa leo safari hakuna.
Kwa sababu gani? Wewe bosi wako umemwambia vizuri kuhusu hii safari? Hebu sitaki kunitoa mudu zangu. Hebu nieleze kwa sababu gani? Yaani
Imeshindikana, amesema leo haiwezekani kwenda popote. Unaelewa? Yule ni boss. Na aliyezuia ni boss. Na akisema no basi ni big no. Hakuna kitu kingine.
hebu sikiza nikwambie. Umemwelezea bosi wako vizuri hii safari ina umuhimu gani? Tunaenda kufanya nini, kwa sababu gani? Na yani na mimi nimejiandaa kiasi gani?
Yule ni boss. Na amekataa, amekataa yeye.
Bosi wako wewe? Kwani bosi wangu mie? Ulitakiwa kujua mimi nimejiandaa kiasi gani na kule tunaenda unajua kabisa tunaenda na kina nani? Usitake kunitoa kwenye mood. Nipe simu niongee na bosi wako.
Awe tena. Yule ni boss lakini ameshaamua.
Nipe niongee na bosi wako. Hutaki. Kwa hiyo hamna kwenda.
Yeah.
Hakuna. Safari ipo hamna?
Hakuna. No, no.
Baby, umenionea simu yangu?
Ah, bwana.
Jaiona. Sasa itakuwa imeenda hapo, simu nimeiacha hapo na kati nimetoka yani hapa nimeondoka tu hivi simu nimeiweka hapo.
Sasa mimi nitaichukua hiyo simu yako, mimi nitaiweka wapi? Hii labda inawezekana kwenye pachupachu.
Umechimba.
Umeelewa? Mimi siwezi kuchukua, kwa nini nichukue? Nichukue ni kwa ajili gani?
Kwa hiyo nataka kusema itakuwa imepenya huko. Iko on, sio?
Eh.
Sasa huku nitaitoaje, nitaiona nini?
Tunamwita fundi.
Kwa hapo mpaka fundi.
Eh, mpaka akija hapa tupasue.
Nipe simu yako nije.
Haipatikani.
Itakuwa imeisha chaji hiyo.
Haijaisha, simu ilikuwa ina chaji, imejaa chaji ile pale.
Kwa sababu wewe unajua uko kama customer care, ujue simu yako. Ndio maana hiyo inaweza kama imepigwa wewe mpaka inakatika chaji.
Ete.
Ah. Ha? Hapa hakuna jingine tu, ni fundi tu. Thanks, baby.
Ah, wacha.
No, bye.
Baby, I miss you.
Thanks. I love you.
I love you. I love you too.
Okay.
Mama.
Safi.
Kazi.
Yeah, nimekuletea ndo.
Zaidi.
Ah, no, no, no. Nitakupa baadaye. Yeah. Yeah.
Baby, unajua nini?
Yeah.
Hapa nikiona nasikia raha.
Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nategemea siku moja nikione na kukisikia.
Unakumbuka nini?
Nakumbuka kipindi kile cha Mande.
Mande.
Mande. Kule Mande.
Pole. Mande kulikuwa na nini?
Ndio nimezoea.
Nasikia raha. Kumbe hata wewe unakumbukaga.
Eh.
La.
Kule la tena imepitiliza.
Nikwambie kitu.
Yeah.
Baby, baby ni bebe.
Eh? Ah, nibebe nyimbo tangulia mbele. Sijawahi kukua nikikuagiza upite.
Leo haujanituma, hujaniagiza, mimi mwenyewe pole, nimeamua kufanya haya mambo. Sawa?
Sasa sikia. Haina haja ya kuangalia tu. Moja.
Kwanza twende ukaoge, uvalie, uje hapa, unanawa, unafunua,
Unakatakata tayari kwa kula.
ndio kama saa katakata, unaliosha.
Eh.
Nini?
Usikaangalie mwenyewe. Unajua hii inaitwaje? Mbeuo.
Bebe, lakini hata hiyo ya kwako imezidi.
Mibeuo ndo ikiwa mingi.
Kwani wewe hiyo mibeulua umeitoa wapi?
Miberuo ni si nimerithi
Wapi?
kwa babu yangu. Eh? Babu yangu. Yetu alikuwa nazo hizi. Alikuwa anabeua sana.
Alikuwa na
Yeye ilikuwa neno si neno. Mboli. Neno si neno. Kweli?
cha uongo.
Unajua nini naomba? Na wish kwamba kila siku kwanza ingekuwa hivi. Yangu ni hii hapa. Basi ngoja sikia. Fanya madunga dunga.
Toa kono lako bwana.
Fanya madunga dunga. Unajua na wish nini? Na wish kila siku ingekuwa hivi yani.
Hali gani?
Mimi naona kama ni furaha sana. Tuko wenyewe wawili na mapenzi yetu na furaha zetu. Hakuna mtu mwingine yote anaingilia katikati hapa. Unaelewa?
Kwani baby, unaona kama vile raha, maana tumeanza siku nyingi.
Muda mwingi sana.
Ukiangalia kwanzia wakati tunaitana wachumba.
Hii unajua sio wachumba. Hii tumeanza kwenye viawala. Tumekuja kutoka viawala mpaka hapo.
Viawala ndo.
Sisi ilikuwa viawala kwa sababu tulianzia zamani juu. Tumetoka viawala na nini? Kuna kwa sababu kuna viawala, kuna awala na tulikuwa wadogo wadogo sisi. Tangu wadogo, kwa hivyo wadogo wanakuwa viawala, vile viawala.
Sawa, tufanye hivi. Tumeanza kama viawala. Kaja wachumba. Kaja mke na mume.
Ndio.
Tunataka kubadilisha majina.
Tubadilishe baada ya mume na mke, sasa hivi iwe mke na mume.
Ije baba na mama.
Baba fulani na mama fulani.
Vyovyote, lakini baba na mama.
Mimi pia ndo nilikuwa naelekea huko. Nilikuwa ndo nakuja kukuelezea hicho kitu.
Hujaja, lakini mimi nimekuja mimi.
Na nilikuwa nakuelezea. Okay, mimi nataka mtoto.
Bibi yake.
Na nipo kwenye mikakati hiyo na ndio maana naona najitahidi.
Wewe baby, kwa mfano, ungependa nikuzalie watoto wangapi?
Takriban 6, 7 na kuendelea.
Hapana.
Ndivyo.
6, 7 siwezi. Labda tupeane zamu.
Kusaidia kuzaa. Uzazi huo. Wewe unataka tuwe na watoto wangapi?
Mimi labda
Wabenga.
2.
Hata hao pia wanatutosha.
Wawili tu.
Wanatosha, imefaa mimi kuitwa baba. Kwa sababu mimi mwenyewe mimi sina babangu.
Hapo sawa. 6.
7, 12 reserve tena.
Labda kama tunapokezana.
Yeah, Mr. Barrick.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi.
Vipi unatoka?
Yeah.
Mbona leo mapema?
Unajua nyumba yangu mimi ni nyumba yenye furaha tu muda wote, sawa? Na mke wangu sasa hivi ananisubiri nyumbani. Kwa hiyo nalazimika nichomoke hapa niwe na nimwahi yeye.
Ah, maana sio kawaida yako.
Tayari kwamba ninatengeneza kawaida hiyo, yani itakuwa ni kawaida kila siku.
Sasa poa.
Kwa hiyo nisubiri tu hapo nakuja sasa.
Haina shida, mimi nipo hapo. Hapo.
Wewe mbona unanistua wewe?
Kwa baby. Mambo.
Sasa ulikuwa?
Baby kama kumiza.
Ulikuwa wapi?
Kwa pale nyuma ya mlango. Umeruka. Hujachapa siku nyingi.
Muda.
Mambo.
Safi vipi?
Poa, karibu.
Niambie.
Yapo ni
Hii ni zawadi yako. Au ilikuwa ni surprise nikupe, lakini tatizo linakuja hii surprise unanifanyia wewe. Kwa hiyo ili uipate, ihangaikie.
hapo. Mimi nashindwa. Please.
Wewe.
Wewe.
Nipe.
Uangalie hapo niambie kama nikijenga au
Hata kwa sababu gani kama umenipima
kwani sikujui.
ukajua hii size yangu nzuri.
Sasa sikiliza, nahitaji tutoke.
Tenda
Sasa hivi jiandae tu haraka haraka twende dina.
Kweli?
Yeah.
Naenda kuoga.
Ah, usioge kwani unatoa? Ah, uko poa. Haina haja ya kuoga.
Kweli?
Jipake tu haraka haraka, nani anajua? Mimi mwenyewe siogi bwana. Unajua nitaendelea kukukumbuka baby.
Kwa nini?
Unajua kwenye maisha yetu mimi nakaa nafikiria sana kuhusiana na swala la family kwa sababu haijawahi kutokea hata siku moja tukakaa tukawaza au tukajadili kuhusu family.
Ni ukweli.
Unajua sio tu huko. Issue ni kwamba mimi napenda kupata mtoto wa kike. Unaelewa? Tena afanane sana na wewe. Yeah.
Kwa nini unataka kufanana na mimi? Kwa nini usifane na wewe?
Ah, kwa sababu ukifa kopi yako inabaki.
Unataka nife?
Ah, ufi sana.
Taacha kula ujue.
Na kulazimisha unakula hapa kinguvu.
Sikiza nikwambie. Nitaondoka.
Ukiondoka nakuja na kukamata na kubeba na kudondoshea hapo.
Penda.
Napenda.
Wewe sijui ukoje, unaweza kumfanya mwenzio mpaka asile chakula.
Mimi mrefu.
Kama mimi.
Oh. Njoo, njoo, kaa.
Vipi?
Njoo, njoo, njoo.
Vipi?
Njoo.
Nakaa hapo.
Nimekwambia ya, ulipodondokea hapo kwenye nani hapa paja huko.
Unaelekea kwa hivi.
Paja. Hapa.
Hapo kuna nini?
Paja hilo.
Ipaje?
Eh.
Hii simu. Acha.
Wewe. Bwana nywele zako.
Babu kwa makini na mwenyewe hapo, kwa makini na kwa
Una nywele za nani?
Odi.
pako. Ami! Mambo mzima.
Kidudu mtu huyo.
Karibu. Jamani. Ami.
Sogea, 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 sogea. Sogea kaa naye.
Eh?
Sogea tu.
Inakuwaje?
Shari mwenzangu, zile zetu zile.
Niambie. Inakuwaje?
Safi.
Nimefika Arusha.
Nzuri.
Wanasema.
Safi tu.
Baby. Nilimmiss wewe.
Nyinyi hamna lolote nyinyi. Nimekaa nimewasubiri stendi, nimewasubiri we, napiga simu zenu naambiwa hazipatikani. Vipi mliamua kugairisha?
Kila kitu kilikuwa tayari. Tumetoka hapa vizuri na mizigo nishapanga. Simu imepotelea humu. Yaani simu yenyewe hata mpaka sasa hivi haipatikani. Imezimwa kabisa. Lakini kila kitu kilikuwa kiko tayari.
Sio tu hivyo. Kubwa ni kwamba kazini ililazimika kuahirishwa ile safari kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yaliingilia na mimi kuna kazi nimeziacha. Nilikuwa nimeziacha, kwa hivyo nilikuwa nalazimika lazima nizimalizie. Ila next time nitafanya arrangement.
Aha. Sawa, lakini nadhani itakuwa kule kule Arusha eh? Kwa sababu mimi after 2 weeks narudi tena Arusha, kuna kikazi naenda kumalizia.
Lazima iwe kule kule Arusha, hamna kubadilisha safari baby. Okay. Lazima iwe Arusha. Niambie. Tafurahi. Niambie.
Sasa naona mna mengi sana ya kuzungumza hapo, niwaache kidogo, mimi nipo ndani.
Sawa, haya. Vipi baby, si umesema unaenda ndani?
Niko ndani.
Okay, sawa.
Niko ndani. Ndani. Ndio hivyo basi bwana eh.
Haya washemeji.
Shemeji. Upo?
Bariki.
Uko baridi vipi? Sorry eh.
Baridi kali.
Oh. Pana baridi eh?
Sana.
Aha, niambie.
Sasa
Wanasemaje Arusha?
stori za kweli kwa balaa. Nilipokelewa kwa shamra shamra, nikasema ningekuwa na watu hao, unajua kule minyama hiha.
Mambo mzima.
Safi vipi?
Nafanya.
Safi.
Wewe umejuaje kama nipo?
Si unajua mimi nina maono bwana.
We. Acha uongo. Na kati ndo kwanza nimeingia nimeweka mizigo hapa, nimeingia kwenye friji ndio unakuja.
We, mimi nina maono. Na isitoshe mimi na wewe ni kama Doto na Kulwa, na sio Kulwa na Doto.
We. Ndo. Kuna akili. Mama.
Poa, vipi unatoka shopping nini?
Ah, no, sio shopping ya hivyo. Nimetoka tu, nilikuwa natoka sehemu, nikapita mjini nikakuta sehemu wanauzauza vitu, mashati nini. Ndio nimenunua ya mashati. Ile hapa moja nimekununulia wewe.
We. Asante mwenzangu, je, mimi naye ndugu.
Umeipenda?
Ulijuaje sana?
Na hii hapa nimenunulia Bariki.
Lenyewe zuri. Zuri kweli kweli.
Ili na hilo lipi zuri?
Ah, hili zuri, lakini hilo zuri zaidi.
Na hili zuri?
Eh.
Unaipenda? Basi.
Mwenzangu asante.
Usimwambie mtu wake.
We, ni mjinga nimwombe Bariki.
Maana akijua Bariki
Sasa nige na mfuko basi. Mfuko wenyewe mzuri. Si ndo zako kila nikimtokisefiwa na mtunza bana, nashukuru sana. Ila ile mzuri.
wewe
Unaweza ukashangaa na wewe kumbe na mimi nichukue.
toka huko.
Mwenzangu.
Taambia Bariki.
Ah, usimwambie. Sasa acha mimi niondoke.
Bye.
Mtoto Bariki mwenyewe sasa akatokea akachukua mashati yake bure.
He? Kwani ulifuata mashati?
Aka mwenzangu si nilikumisi. Kasa ngoja nikipitia kigonjwa. Bye.
Bye.
Mimi nimekosa nini? Kosa langu hapa nini? Wewe kitu unaleta vitu unashindwa kunileta mimi kama mumeo. Unaleta vitu unaenda kwa thamani ya mtu mwingine, unaenda kuonyesha thamani kwa mtu mwingine. Kweli?
Mimi nikiwa sipo nani atakufunga fungo? Maana
Siku utakayoondoka wewe nitapata tabu.
sikia. Hebu malizia hivyo. Kuna mboga nilikuwa napika. Ngoja niangalie. Nilibandika chai.
Wewe unajua ukiondoka wewe mimi tai nitakuwa siwezi kufunga vifungo wala tai wala nini.
Sasa hivi. Nitakupigia, ngoja hajatoka sasa hivi nitakupigia. Hajatoka bado. Hamna nini, wewe usifanye chochote, nitakupigia, okay? Oh. Baby. Sikoje kumaliza kufunga?
Acha tu nimeona bora ni no, acha. Ya, usijali.
Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Sawa.
Okay, bye.
Aya, kwa hiyo.
Baadaye.
Ah.
Sio Bosi Bariki.
Ni yeye.
Ameanza kuvuta sigara?
Huwezi kujua, pengine anavuta kwa siri. Kuna watu wengine hawapendi watu wajue mambo yao.
Labda.
Mm.
Niache mimi naimba, niache. Peponi kuna mambo mengi, watu wengine wakifufuka kama wanafungua vizibo. Wengine wacheza mziki watakuwa wanapita kitu kidogo, yaani ndio hiyo.
Bariki, unakunywa pombe?
Kwa ladha. Mara kakua. Unishike unipeleke wapi? Hujanizaa mimi. Niache, niache nafanya.
Sogea huku. Umeanza lini kunywa pombe hizo?
Usinisukume.
Ah, basi sogea huku.
Nitakupiga sekenzuki. Sekenzuki ya macho. Njoo ukae. Tuona nikalisha mimi wewe umesimama. Kama hutaki kukaa mimi
Ah, basi. Lini kunywa pombe mwanangu?
nakunywa pombe kwa sababu tamu. Nilikuwa sijaijua siku nyingi, kumbe tamu. Alafu unajua tatizo liko wapi? Inatoa harufu tu kwenye mdomo. Wazalamu wanasema kinyuhila. Ndio sikiza harufu. Unaosikia harufu hiyo? Kinyuhila hicho. Sasa kuna watu wanatofautiana, mwingine apige mswaki anavyopiga. Kinyuhila kimo. Kinyuhila. Sasa sikiliza, mimi sitaki kitu chochote, mimi naondoka. Kwa sababu tena ngoja nifunge kibwebwe nikatike ngo mama yangu. Mama kakua. Oh, mama kakua. Unarekebisha vizuri alafu timu. Ndio hicho mimi nakwambia. Twende tukamcheze mwanetu. Panga hiyo. Njoo huku ushike majani. Njoo ushike majani mimi naimba. Mama kakua. Ping, ping, ping. Sijui utatoka na staili gani wewe.
Karibu shemeji.
Karibu baby. Vipi? Mbona umewahi kurudi leo?
Hicho kinauma.
Hamna nini, wewe usifanye chochote nitakupigia, okay? Oh.
Unataka mimi nionekane kama nani? Mimi nionekane ni wa aina gani? Nionekane mimi ni mjinga au nionekane mimi ni pumbavu? Nionekane mpumbavu mimi? Eh? Si ujinga huu unaonifanyia? Ami, nakwambia, I hate you Ami. I hate you. Na kwa taarifa yako, nataka nikwambie na nikuonyeshe kama kweli mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu ni sumu. Kama wewe ni maziwa, uwe maziwa. Na utaota maziwa.
Oe mwanangu wewe. Ni aje?
Sawa, vipi?
Da, samahani kidogo basi.
Vipi balia?
Ni fresh ni aje?
Sana.
Mzuka.
Mzuka.
Ah, fresh.
Unasaidiaje?
Da, mshikaji taka chombo.
Anataka chombo?
Eh.
Sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi hapa.
Moja na keshi.
Wewe toa kitu pewe kitu.
Ndio ndani.
Wote hapa.
Peke yako.
Nitangulie baba.
Wewe ingia ndani. Unajua kuitumia hii? Una uzoefu nayo?
Sana tu baba. Sicho cha kufyatulia tu.
Sasa umesikia? Hii ina risasi za kutosha. Zikiisha imekula kwako. Umeelewa? Na vile vile sisi mjini kitambo tupo hapa na kugea mzigo. Uturudishie. Usiporudisha nitajua mimi nitafanya nini. Umenielewa?
Haina rudi.
Umenielewa?
Sawa baba. Hapa tayari kwa kutumia. Mimi nakwenda. Toka sasa. Nataka tuone mpaka lazima itakuwaje. Mwisho wetu uko wapi? Wewe mjanja sana. Basi tutaona ni kitu gani kinachoendelea kati yangu mimi na wewe.
Ila huyo hapo huwa anachezaga vizuri yani. Mimi napenda huyo anavyocheza sio kama huyo.
Huyo kwa sababu mzungu.
Kwa mzungu ndio.
Naogelea katika shamba zuri la bustani bila viatu. Oh, anapenda kutembea bila viatu. Bila! Mimi kama bata. Bila viatu. Bila! Aliyebuni pombe mtu muhimu sana. Na congratulations for everyone who tengeneza. Aliyetengeneza pombe. Pombe inanikumbusha vitu vingi sana vya zamani. Kulikuwa na bibi yetu anaitwa Toto Baya binti Said. Unajua amefariki muda mrefu sana. Toto Baya binti Said umeondoka. Ukikaa pale mimi Toto.
Bariki. Bariki.
Na nimeumbiwa wanaume mateso mama, jamani mama.
Bariki. Bariki. Sawa. Una matatizo gani mume wangu? Kwa nini imekuwa pombe na wewe na pombe kila kukicha? Mume wangu.
Nakuelewa mke wangu, nikwambie kitu. Mbwa kashafunguliwa rasmi. Mbwa ndio ametolewa kwenye banda yake, sasa kaenda kusurvive. Na utamu wa pombe nishaugundua. Kwa hivyo anazurura tu zururu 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 zururu. Kwa hivyo kikubwa ambacho kipo mimi nataka nikwambie wewe hapo, mke wangu, uelewe, mnanisakama sana kama mbona mnanisakama jamani, mbona mnanisakama jamani, jamani, mbona mnanisakama? Angekuwepo bibi yangu mimi leo, mimi ningekuwa nasakamika hivi nini jamani? Bibi umeondoka, bibi umeniacha peke yangu mama. Nimebaki peke yangu. Jamani, mimi. Okay, lakini everybody is good.
Mume wangu.
Kwani unakunywa pombe namna hiyo? Una nini Bariki jamani?
Ami, nakupongeza sana sana sana. Unajua unamjali sana mke wangu mimi. Namjali mno kwa sababu mke wangu bila wewe hafurahi kabisa. Na mimi ndo napenda sasa, mimi ndo napenda. Sasa niwaachie nafasi, naweza kupumzika ndani. Okay? Umeondoka mama. Lelelele. Sasa baya umeondoka. Niko ndani napumzika kidogo, sawa? Umeondoka mama. Wewe umeondoka mama. Lelelele. Umeondoka mama. Tutaonana in paradise. Oh, baba mama, oh. Wanataka kuniua baba mama.
Ami. Subiri nakuja mara moja.
Ndio, ngoja mimi niondoke.
Anakuja.
Kesho.
Mungu wangu, hivi ni maisha gani haya ambayo ameyachagua Bariki? Da. Oh. Baby. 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 Ina maana atakuwa ameenda kazini bila kuniambia.
Bariki. Bariki. Wewe una nini?
Hivi unajua sasa ni zaidi ya mara moja na kuona unavuta masigara ya mfululizo. Ofisi nzima miharufu ya sigara.
Very surprised kwako.
Surprise?
Nikuulize kitu.
Yeah.
Richi, umeshawahi kukosa kitu kwenye maisha yako wewe ambacho ni muhimu sana kwako? Au umeshawahi kukosa marafiki wa karibu sana na wewe, marafiki wale wa kufa na kuzikana kwako?
No, sijawahi.
Umeshawahi kuelemewa na dunia ukakosa kitu fulani ukaona kabisa dunia sasa inanielemea? Ishawahi kuwa hivyo?
No, sijawahi.
Una bahati sana sana. Mimi kwangu ni yes. Hicho ambacho nimekwambia kimeshanitokea. Kwa maana nakaa mpaka rafiki yangu, mimi rafiki yangu mkubwa ni huyu. Ndio rafiki yangu kipenzi sasa.
Unajua Bariki, bado sijakuelewa. Hem, fafanua.
Mind your own business.
Poa, bosi anakuhitaji.
Tell him I'm coming.
Baby. Baby. Nakutengenezea juisi. Bariki. Siku hizi unavuta kwani?
Kwani cha ajabu nini hapa? Hujawahi kuona watu wakivuta sigara?
No, nimewahi kumuona lakini sio wewe. Yaani nakuona umebadilika, mara pombe, mara sigara, mara hivi. Yaani kuna tatizo gani linaendelea? Mbona umebadilika sana, umekuwa mpya?
Nimekuwa kama gari jipya hivi. Eh? Au nimekuwa kama scraper? Muonekano wangu ukoje wewe unapouona? Niko kama scraper? Si ndio?
No, lakini umechange.
Gentlemen never change.
Okay, labda nijue una nini ambacho kinakusumbua mpaka inakufanya hauko sawa. Na hivyo vidonge ni vya nini hapo?
Hivi vidonge ni vya usingizi. Ukinywa kimoja tu unalala mpaka kesho. Lakini ukisema unakunywa vyote milele, yani unalala milele.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeamua kunywa vyote ili ulale milele, sio? Na mbona sikuelewi, una mambo ya ajabu ajabu Bariki.
Hivi wewe unaniona mimi ndo nina mambo ya ajabu ajabu sasa hivi, si ndio? Sasa wewe mimi ndo unaniona na mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo mambo yangu ya ajabu wewe ya kwako huyaoni. Eh? Na kitu gani cha ajabu ambacho kinachoonekana sana kwako, alafu kwako wewe vya kwako wewe uvioni? Eh? Nikuulize swali wewe. Hivi ni mwanaume gani mimi sipate usingizi, silali, yani silali nikatulia, sina utulivu mzuri mpaka ninywe vidonge? Ni wa aina gani mimi? Hivi wapo wenzangu kama hao?
Kinachokufanya usilale haswa ni nini? Ni nini kilichokukosea mpaka upate usingizi?
Wewe una akili timamu kweli? Nakuuliza wewe una akili timamu? Eh? Uyaoni mambo yako unayofanya fanya mambo yako ya kipuuzi puuzi, uyaoni? Eh? Mpaka inafikia hatua kwamba wewe inakuwa hivi. Mimi ndio maana nimeamua kutafuta marafiki wazuri na bora kabisa kama hawa. Ni wapole. Sina tabu nao.
Kwa hiyo unataka kusema sigara, pombe, hayo mavidonge yako ndio umeona marafiki wa ukweli, sio? Sasa kama umechagua hivi vitu ndio marafiki zako, mimi nina umuhimu gani wa kukaa hapa nyumbani kwako?
Kwa hiyo mambo ambayo wewe unayafanya ya kipumbavu, ya kijinga, ya upuuzi, hasa upuuzi kabisa. Eh? Hilo jambo lako ambalo wewe unalifanya na kipuuzi, unategemea kwamba kuna kitu gani kizuri kitakachofanyika? Nakuuliza wewe. Sasa nilichokiamua sasa hivi ni kitu kimoja. Umeelewa?
Nimeamua wewe uchomoke hapa, urudi zako ndani, kafungashe vilago vyako vyote, utoke uende nyumbani. Nafikiri utakapokaa nyumbani ukitulia vizuri, akili itakujia na maamuzi utayaona mazuri. Utagundua kosa lako. Ukishaligundua kosa lako, naamini utakuwa umeshajifunza huko na utanitafuta. Lakini sio kwa sasa hivi. Toka hapa.
Mimi nimekukosea nini lakini?
Nimesema toka, sitaki kukuona hapa. Toka. Toka, nenda ndani. Nenda kafungashe na urudi nyumbani. Nimeshaamua hivi.
Jamani Nono. Wow, karibu. Yaani leo bonge la surprise, umeamua kunikumbuka rafiki yako.
Dereva, mshushie hayo mabegi.
Mabegi?
Wewe acha tutaongea ndani. Niache tu kwanza, manake yani nasikia kama kuchanganyikiwa. Nimeachwa.
Umeachwa?
Asante. Shilingi ngapi unadai?
5,000.
Yaani nimechanganyikiwa.
Pole. Haya, karibu. Nikusaidie. Acha tu nabeba. Ehe, niambie kwa sababu gani amekufukuza?
Yaani mpaka sasa hivi ukiniambia nikupe sababu sina. Yaani kiukweli sina sababu, namuona tu mtu amecharuka, sitaki toka, nenda nyumbani kapumzike. Nafanyaje sasa? Kama kuondoka.
Sidhani kama kuna mwanamume anaweza kumwacha mke wake pasipokuwa na sababu.
Ndio huyo. Ndio mimi sasa. Yaani nikikwambia sababu hamna, hamna kweli. Yaani sina sababu ya kuficha. Yaani kanifukuza bila sababu.
We, sasa umeamuaje?
Ninachohisi nahitaji kupumzika kwanza, alafu baadaye nitajua la kufanya.
Okay, pole. Relax. Mimi naenda mjini mara moja, sitochelewa kurudi. Kama utahitaji chakula, kila kitu unajua pa kupata, sawa? Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu mimi Bariki mimi sikuwahi kuwaza mimi sijui kitu kingine. Nilikuwa najua mapenzi matamu, mapenzi matamu, mapenzi matamu, matamu. Mwanzo kabisa mimi nimekaa najiuliza kwamba hivi ndoa kama ndoa nikiingia tu hivi nafaidika na nini? Nikajua ndoa ni kitu kizuri sana, lakini kumbe ndoa mauzauza, ndoa ndoano. Unajua nini? Mwanzo nilikuwa sivuti sigara, sinywi pombe. Sasa hivi nakunywa pombe, navuta na sigara. Vyote hivyo vinafanya nini? Vinahusika kwangu. Lakini cha msingi kingine ni kwamba ni bora nikae na wewe, wewe ndo nimekuchagua uwe wangu. Najua sina mawazo, nikiwa na wewe tulia hivyo hivyo, sawa sawa. Natafuta siku utaapa kwa niaba yangu, utaapa wewe, mambo yataenda. Ila mwenzako nani, lakini nikwambie, usimwambie mtu mapenzi yetu. Jambo letu libaki la kwetu tu. Mapenzi yangu mimi na wewe usimwambie mtu.
Habari yako shemeji?
Sijaziandika. Unatafuta nini hapa?
Nimekuja kumuulizia Nono.
Mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake. Eh?
Lakini hapa ni nyumbani kwake.
Toka hapa, toka.
Hiyo hizo habari kafanya huko mliko kwa mnakutana kutana enzi zenu za ujana wenu na uhai wenu. Sasa hivi yupo huko, kamtafute mpele huko kwa babake na mamake.
Ah, shemeji, mimi naenda bwana.
Goodbye, Samde Ganda. Goodbye. Goodbye, my friend. Goodbye. Huyo mwanaume kama mwanamke huyo. Sasa wewe ungeongea tu angeenda kupata la kusema huyu mnafiki. Umenisikia baby? Ungezungumza chochote. Sasa hapa bora mwenzako yuko ndani huko kajituliza, nimemaliza. Wewe hapo unatulia zako, maisha yanaenda, tunakaa wenyewe tunajibweda, si eti baby eh? Niinue niinue.
Nono, hebu niambie ukweli ili nijue ni jinsi gani naweza kukusaidia.
Yaani hakuna kitu ambacho nimemfanya. Zaidi zaidi ninachokumbuka mimi nilimwambia tu kuanzia sasa hivi sipendi ule uvutaji wake wa sigara, anakunywa pombe, anachelewa kurudi nyumbani. Yaani sifurahii maisha yale. Hivyo yani.
Hayo tu.
Ni hayo. Na yani hapo ndo akaniambia kwamba naenda nyumbani kapumzike. Kwanza sasa hivi nimepata marafiki wapya ambao ni pombe, sigara, eti na dawa za usingizi.
Hmm?
Sasa mimi hapo namwambia nini? Kaamua naondoke.
Vipi kuhusu rafiki wenu na Ami? Bado uko vile vile?
Rafiki yetu mimi na Ami uko vile vile, alafu hata yeye anafurahia urafiki wetu, hana tatizo na hilo.
Kuna mwanamume ambaye anaweza akafurahia urafiki wenu na Ami?
Yaani kwa hiyo wewe unataka kuniambia mtu ukiolewa na urafiki wa nyuma wote unatakiwa ufe?
Sijamaanisha hivyo. Urafiki wenu wewe na Ami mmepitiliza, mnakuwa kama wapenzi bwana.
Yaani kama atakuwa ameamua kunifukuza kwa sababu hiyo atakuwa amenikosea sana. Kwa sababu yaani kiukweli hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Ami.
Kaa ufikirie mara mbili. Hakuna mwanamume anaweza kuvumilia urafiki wenu wewe na Ami. Je, ungekuwa ndio wewe umefanywa hivyo ungejisikiaje?
Bosi, ulisema ile kazi tunaifanya leo,
Hapana, hatuwezi kuifanya leo wala kesho wala wiki hii yote hii. Hata huu mwaka pia tuuache tu upite.
lakini si ulisema wiki hii?
Hebu tusahau tu, hatutoweza kuifanya tena.
Unaonaje ukatafuta muda nikakufanyia massage bosi?
Wewe unatakiwa kujiheshimu ujue. Unatakiwa kujiheshimu.
Sio hivyo bosi, unaonekana una matatizo. Na mimi mume wangu amesafiri miezi 6 sasa. Sio mbaya tukakaa tukapeana faraja na nini tukasahau shida zetu.
Wewe ngoja nikwambie tu kitu kimoja. Mume atabaki kuwa mume tu. Umeelewa? Aende akakae huko, akakae miaka 7, akakae miaka 10, akae miaka 30, miaka yote. Unatakiwa kustahimili, wewe ukae umvumilie mumeo, lakini sio eti kurupu kurupu unaanza kutoka unaanza kuharabata, umeingia huku umetokea huku umeingia huku. Wanawake kwa nini sio waaminifu? Wanawake siku hizi kwa nini sio waaminifu nyinyi? Wala uvumilivu pia, kukaa kuvumilia. Unatafuta nini?
Mwanaume wa kweli wa asusi. Sawa? Na wewe kwa sababu umeuziwa na mke wako huko, basi ndio tuchukie wote dunia nzima, wanawake wote tuchukie. Inahusu kubwa zima ovyo.
Tefu ovyo.
Hivi kweli yule ni mke wa mtu?
Yule ni mke wa mtu. Tena mume wake ana pesa chafu. Kinachonishangaza nini unajua? Yaani mwanamke kakolea mbaya.
Kwa hiyo ndo amekulia kiasi?
Yaani yeye yuko lazi kumwacha hata mume wake mimi nikiwa tayari.
Hapa sasa hivi.
Wewe, hebu jaribu kuendelea tena na unachokizungumza wewe. Nimewatazama muda mrefu sana, nyinyi mko kama watoto wa kike, mnaongea tu wanawake nyinyi. Sema ni mwanamke gani? Maanake sisi tunahudumia watu na akili zetu, nyinyi mnafanya mambo ya kipumbavu. Nataka useme ule ukweli hasa, ni nani huyo mwanamke? Au unaongea tu kwamba akija tu uchungu wa mke unaujua au hujui vizuri uchungu wa mke? Nakuuliza na wewe pia, uchungu wa mke mnaujua nyinyi? Au mnakaa mtavaa sidilia nyinyi? Mnakaa mnaongea ongea mambo ya kipumbavu pumbavu, wewe mpumbavu na huyu mpumbavu mwenzio, nyinyi wote ni wapumbavu.
Wewe hebu sikiliza kwanza, unajua.
Wewe usiniku Ya yote yasingenikuta mimi kama sio wewe Nono. Nono, wewe ndio umesababisha mambo mimi nipasuke leo, mimi napigwa, naumia mdomo. Sawa, lakini nitarevenge. Babangu mimi aliwahi kuniambia haya haya, nisilie na mtu, nilie na nafsi yangu. Mimi sasa nimekaa nikaona hapa mimi, lakini nitaenda kupigana, sikubali. Naenda kupigana mimi, naenda namtafuta mmoja mmoja, nawapiga. Ila watoto wa kiume wale wamechangamka Nono, lakini huko ulipo kaa ukijua kwamba kuna siku utaumbuka. Kama uko kwa mama yako, uko kwa ami, uko kwa nani, utaumbuka, utajua kosa. Nono, mimi navimba mdomo Nono, Nono mdomo wangu Nono. Nashukuru kama ulikuwa unaenda wrong side, sasa kwangu hapa mimi ndio hivi. Ila kiukweli mimi naweza kupigana, mimi sikubali, narudisha kisasi. Kwa nini mimi napigwa, mimi naonewa? Kwani walikuwa wanajua kama wanampiga mtu mwenye michezo au mtu kama mimi boya? Mbona wametumia nguvu nyingi? Unajua, kama rafiki yangu mmoja anaitwa Kaptolado. Kaptolado umepasuka, Kaptolado umepigika, kakutana na wanaume Lado mwenyewe kapigika. Yule naye sijui kawakoroga nini makaka wa watu, kaenda kukwaa mikono hiyo. Watoto wa kiume wakatua bwana, mara mbavuni, mara jichoni, mara puani, mara Lado mbio. Mi ujanja kukimbia ndo nilipa, ila Lado Mungu amekujalia mbio. A good boy Lado, good boy. Ungekaa sana watu wangekutengua kitu. Sijui kwa nini hawajamuibia hata kitu. Kaptolado wa matukio, kidume cha mbegu hicho kimekimbia kutoka Mwananyamala mpaka Oysterbay polisi, mbio tu miguu. Mtu unapigwa unakumbuka mbio, basi hujapigwa wewe Lado. Kupigwa nimepigwa mimi bwana, nimepigwa alafu nikawa sijakumbuka mbio. Ukikumbuka mbio ujue hujapigwa. Lado, next time ukipigwa kaa tulia. Ndo hapo maana yake unaambiwa tula msindo, tula msindo, kaa utulie. Sio unani tuacha pombe Lado. Lado, mimi na wewe tunakunywa sana pombe, tuache pombe. Mimi mwenzako nishaacha kupigwa huko tangu nizaliwe, nimepigwa mara moja zile, lakini sawa, au lengo lao kuua. Lado tulia, Lado, mimi nimeshamrudia Mungu Lado. Napasuka kwa ajili ya mapenzi, lakini sawa, tutaandamana sisi tuliopigwa wote, na mtafuta Lado njoo, na mimi Bariki njoo, mtu mwingine naye alopigwa mtaani njoo, tuandamaneni. Kwa nini tunaonewa? Wanatupiga tukilewa.
Mama. Shikamoo mama. Ndio. Vipi, amefika huyu bibio? Ah, manake aliniaga akaniambia akitoka tu hapa atakuja huko. Manake alikuwa anaenda sokoni. Ah, huyu bwana mambo yake mengi bwana. Ah, basi amenitania tu, atakuwa nje tu hapo. Haya, mimi nimetaka tu niwajulie hali, niwasalimie na nini nijue basi. Sawa mama. Haya, nashukuru mama. Sasa kama hajaenda kwa mama yake atakuwa ameenda wapi? Huyu atakuwa kwa mjinga mwenzio. Atakuwa kwa Ami tu kwa vyovyote ninavyotaka. Ngoja.
Najua tangu jana wewe hujala kula. Jitahidi ule basi.
Nafikiri naoma ya kula. Yaani kuna kitu nasikia kimenikaba hapa, nasikia siko sawa.
Vipi?
Nasikia vibaya sana.
Pole.
Nasikia kama kichefuchefu alafu sina nguvu hata.
Pole. Basi hata kidogo. Itakuwa njaa hiyo, wewe mtu gani usiokula?
Nimekutafuta mpaka baba.
Yaani badala ya kwenda kwao anakuja kwa Judy.
Imekuwaje umekuja huku?
Hivi yani nilikuwa najisikia vibaya sana, kwa hiyo pale si niko peke yangu. Kwa hiyo shemeji yako akaona nilete kwa sababu nitakuwa na uangalizi kidogo.
Ngoja niambia sasa kama unakuja huku. Unajua mimi nilikuwa nyumbani kwako. Shemeji amenimind vibaya.
Akasemaje?
Yeye kanijibu tu kwamba nenda huko kamtafute sehemu ambapo nyinyi mnakutana.
Kwa hiyo umejuaje kama niko?
Ah, mara nyingi mimi najua wewe sehemu ambazo unapenda kutembelea, ndio maana nikaja.
Ndio nakuwaga hivi.
Yes. Alafu hataki kula, imagine inakuwaje?
Usijali, atakula tu, kwamba mimi najuaga ni kitu gani ambacho yeye anapendelea kula. Sawa.
Sawa.
Ndo kama nilivyosema kwa wanawake wote duniani, kama ningekuwa na uwezo mimi, kama ingekuwa amri yangu mimi, ningempiga bunduki mwanamke mmoja baada ya mwingine. Naua tu, nawaua, tunakamata huyu kwa bunduki naua, huyu bunduki ndogo naua, huyu shoka naua, namuua mtu simtazame, naua wanawake, kila mtu namuua. Kama wewe dada, wewe brother, huyu kahaba huyu, kama ulikuwa umjui
Kahaba?
kahaba huyu, usikae naye atakupotezea muda. Nini brother bwana, nini bwana, hii ngoja mimi brother, mbona tunafutana futana namna hii brother?
Wewe unamuita mke wangu kahaba?
Sasa mimi jamani, si nimelopoka tu.
Nitakupasua.
Nisamehe brother.
Nikupasue kichwa hicho.
Hapana, hapana, usitumie nguvu nyingi brother.
Sio kuita wake za watu bwana nini makahaba bwana.
Samahani brother.
Pombe zako sio kuleta hapa, nikutanganishe kichwa hicho.
Hapana, nisamehe brother, mimi nimelopoka tu.
Hizo pombe zako usilete kwa wake za watu.
Sawa sawa.
Potea hapa.
Sasa hivi baadaye
Ninapozungumza ina maana potea.
natoka baba. Mimi natoka sasa hivi.
Ndio utoke sasa hivi.
Natoka kwa hiari yangu. Usinilazimishe mimi.
Nisikulazimishe wapi?
Natoka mimi kwa hiari yangu. Kwani nini?
Ah, tembea basi nenda.
Polisi ipo kwa ajili gani?
Tembea nenda zako.
Mimi usiniue bwana. Kwani polisi ukiniua mimi unauawa na wewe.
Wala.
Wewe.
Unamfahamu?
Hata simfahamu, sio atakatokea hapo. Unajua siamini. Yaani kuna time naona kama masiara. Siamini kama kwa kipindi hiki ningeweza kuwa mjamzito.
That is it. Na mume ondoka kwa kufukuza.
Hiyo wala haina shida, lakini nahisi kama kipindi hiki itakuwa vizuri nikimwambia tunaweza hata tukarudiana, maana atafurahi.
Inawezekana. Ila kwa nini usingesubiri mpaka baadaye ndio umpigie simu?
Nahisi kama nimwambie haraka hivi wakati yeye ndo kwanza habari bado ziko hot hot vile.
Utakavyoona mwenyewe. Sasa mimi ngoja niende mjini niendelee na mishemishe. Unaonaje ukampigia simu Ami aje kukupa kampani?
Hata simtaki aende zake huko. Naona ataletea fujo tu na mawazo yangu, nataka kuwaza mtoto wangu mimi na mume wangu. Taki.
Haya, baadaye.
Haya, usichelewe. Bye.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Samahani. Hapa ndo kwa Judy?
Ya, ndio hapo.
Na nimemkuta no.
Ulikuwa unasemaje?
Ah. Kuna barua yako hapa. Jumbe. Giza. Sawa. Andika jina lako na saini hapo.
Asante.
Haya.
Ah, karibu.
Asante, siku nyingine.
Oh.
Na kuacha unibembeleze utaki, na kuacha unibembeleze utaki. Bora tu nibaki mimi na mpenzi wangu tunaopendana hapo kwa dhati. Sio wewe mpumbavu mmoja mjinga wewe, una maana unithamini na kubembeleza wewe kama nani wewe? Mimi na hata nina mpenzi wangu mimi kibamba, alafu wewe chochote unachokifanya wewe usininyoshe kidole mimi. Kumbe mimi ndo nakunyosha wewe kidole, nikaona kwamba naongea na wewe tu basi. Alafu kingine Nono, huko ulipo wewe hivi hata hujajua kosa lako, hujui mimi kama nakupenda Nono? Ah, ulikuwa unataka tiketi, umeshaipata eh, si ndio? Good. Good Nono, very good, bonge Nono. Lakini sisikitiki na wewe, mimi nasikitika na my baby. Wewe ndio mtu wangu tena wa moyoni mwangu sasa, hapo tunaonyesha mapenzi sasa.
Wewe. Nono. Mbona umelala kwenye sofa, kwa nini usingeenda kulala ndani?
Hamna, nimekuwa nawaza tu. Yaani hapa ndoto zangu zote ni kuhusu mtoto wangu ambaye niliamini atalelewa kwenye familia bora ya baba na mama. Ghafla ndoto zangu zote zimekatika.
Umemaanisha nini? Sasa mimi ya nini? Nani kaleta hii?
City Delivery.
Vipi lakini umeshamweleza hali yako jinsi ilivyo?
Hapana, kabla sijamjulisha ndo huyu mtu alikuwa ameleta hii barua.
Sasa kwa nini usikae naye na kuongea naye?
Sidhani, naona kama haita make sense kwa sababu mwisho wa siku ameshaamua. Mwisho atakuja kuniambia tu ili tumbo ni la Ami basi.
Nono, hayo ni maamuzi ya kijinga siokuwa na busara. Sioni sababu ya kumlea mtoto wako mwenyewe wakati babake yupo. Kaa ufikirie mara mbili.
Hapana Judy, acha tu nimlee mtoto wangu mwenyewe kwa sababu babake ameshaamua hivyo, sina cha kumfanya. Na yeye ameshaona kwamba ayakatishe mapenzi ambayo yalikuwepo, hakumbuki tena mapenzi yetu. Nafanya nini? Naumia sana.
Usilie Nono. Nyamaza Nono. Sawa. Karibu. Vipi?
Shwari. Nimemkuta?
Hapana, amerudi kwa mume wake.
Kwani amepona?
Hapana, ila leo anajisikia vizuri kidogo, kwa hiyo Bariki amekuja kumfuata asubuhi.
Okay, ngoja nimfuate kwake basi.
Haya, poa. Mimi simuelewi yani. Amekuja hapa sasa hivi nimemwambia upo.
Akasemaje?
Kasema anakufuata huko huko kwa Bariki. Hivi ni kwa nini unamkwepa Ami?
Sio kwamba namkwepa, lakini naona muda wa mimi kuwa naye karibu umeshaisha. Na kila mwenye kukosa huhitaji kujitengenezea suluhu mbele yake. Kwa hiyo sioni haja ya kulazimisha kuwa karibu naye.
Umemaanisha nini?
Namaanisha nimegundua makosa yangu. Niko tayari kujirekebisha na siko tayari kuwa tena na Ami karibu. Acha nibadilike na maisha yaendelee.
Okay, vizuri kama umeligundua hilo.
Bariki.
Nini mnakataza tusiimbe hapo? Mnakataza tusiimbe? Wewe meneja nakuuliza, ukiwa kama meneja, mnakataza kuimba?
Mimi Lichi rafiki yako.
Are you rich?
Yeah.
Oh, rafiki yangu mambo.
Poa, nakuaje?
Poa poa. Mpe pombe huyu. Mpe ajibwede, mpe.
Bariki rafiki yangu.
Nini rafiki yangu?
Hivi kweli mtu anaweza akaamini ni mfanyakazi unaheshimika? Wa ofisi nzuri namna hii unavaa mapensi makatambuga uko lafu.
Kwamba mimi nikuulize swali, nanuka au nini? Kama nanuka nikitoka hapa naenda kuoga. Kama sura yangu unaiona inazeeka, ni bora nife, niue tu, niue, nipige bunduki, niue. Na usiniue kwa bunduki za kawaida, nipige na gobole. Yake ile nzito kidogo.
Lakini kazini bado tunakuhitaji Bariki.
Unihitaji mie Yesu? Mimi Yesu au mimi Masia mimi? Haya, kama mimi Yesu, lala hapo kwenye meza sasa hivi nikuombee upako. Nikupe upako?
Bariki, jitazame rafiki yangu, yani jinsi ulivyo, yani ueleweki, yani mshikaji wangu, mwili wako umelegea legea ovyo ovyo.
Ah, nimenyong'onya. Umenyong'onya? Wewe usitaki kutuharibia mapenzi yangu mimi na mama watoto hapa. Mama watoto, mfukuze huyo jamani, eti akiwingu. Shika.
Sio hivyo Bariki, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu, sio kunifukuza tu, lakini wewe ni rafiki yangu, angalia.
Kamata huyu. Nini? Toka hapo, toka, takupiga chupa sasa hivi. Toka hapo. Toka hapo, nenda zako. Ondoka.
Haya.
Ndio maana kwenu kuna ngoma ya mbeta. Kuna ngoma huyo! Huyo!
Hivi Judy, kwa nini unapenda kunidanganya sana wewe? Eh? Kwa nini unapenda kunidanganya? Nono hayupo kule kwa Bariki. Nono yuko humu humu ndani.
Kwa nini kudanganye? Na wakati Bariki amekuja kumfuata hapa asubuhi.
Muongo! Mbona kule hayupo sasa?
Sasa mimi nitajuaje alipokwenda walipompeleka?
Muongo! Nono yuko humu humu ndani. Nono. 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 Hivi Nono una tatizo gani wewe? Ni nini kinachofanya mpaka hutaki kuonana na mimi? Eh? Ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea Nono kiasi kwamba unakuwa unanikimbia kimbia tu na nikimbia kimbia? Kama nimekosea basi ni vyema ukanijuza kuliko hivi unavyonikimbia kimbia Nono.
Hamna, mimi nimejisikia tu kupumzika peke yangu, sitakukaa na watu.
Mimi siamini Nono, siamini. Haujawahi kunifanyia hivi hata siku moja Nono. Haujawahi kunifanyia hivi tangia nakujua, hata siku moja hujawahi kunifanyia vitu kama hivi Nono. Kwa nini? Sasa bora uniambie ukweli kama mimi kuna jambo lolote ambalo nimekukosea Nono. Nono.
Hii ndio sababisha wewe hutaki kuniona.
Hayo ni mambo yetu tu wenyewe.
Mshenzi huyu. Ni lazima aniambie kwamba kwa nini ameamua kukuacha. Siwezi kukubali rafiki yangu kipenzi kama wewe unyanyasike.
Hayo ni mambo yetu wenyewe, acha tutayamalize si wenyewe please, nakuomba.
No, no. Mimi siko tayari kukuona mwanamke mwenye nidhamu kama wewe, mwenye upendo wa dhati juu ya mumewe, rafiki yangu kipenzi unanyanyasika juu ya penzi. Siwezi kukubali. Ni lazima ataniambia kwa nini amekuacha. No, no, siwezi kukubali kukuacha hivi hivi unanyanyasika. Ni lazima ataniambia. Sikutegemea hata siku moja kwamba wewe unaweza kufanya vitu vya kijinga kama ulivyovifanya. Sawa, sawa. Na mimi nataka nikuoneshe kwamba sio mjinga kama unavyofikiri. Nataka nikuoneshe kwamba mimi sio mjinga kama unavyofikiri. Uko wapi? Nakusubiri. Sawa, nakusubiri. Hey, mwanaume unakaa unawaza vitu vya kijinga. Unakaa unafikiria vitu vya kijinga. Hey, kwa nyumbani nakusubiri. Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe ni mjinga sana wewe. Wewe ni mjinga sana. Hivi kweli wewe kwenda kumwacha Nono? Eh? Mwanamke wa kweli mwenye heshima, mwanamke mwenye upendo na uvumilivu, mwanamke mwenye nidhamu ya kutosha. Leo ndio kumwacha Nono kirahisi rahisi? Wewe ni mpumbavu wewe. Wewe nakuuliza, wewe ni mpumbavu.
Nani nakuuliza wewe nani mpumbavu? Nani mpumbavu kati yangu mimi na wewe? Ina maana kwamba wewe una upendo sana na yule mwanamke. Eh? Wewe ipi kwa mfano sasa? Yeye amekuonyesha upendo eh? Amekuonyesha upendo. Kwa sababu kitu ambacho kikubwa yeye amekuonyesha upendo yeye. Na wewe umemuonyesha wa kwako. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba ndio mwisho wa maumivu ulionipa mimi. Si ndio?
Maumivu gani nilokupa?
Wewe unajifanya wewe hujui sasa. Unajifanya wewe uelewi, si ndio maana yake? Nakuuliza wewe unajifanya wewe uelewi? Kama wewe hujui kitu kama hicho, wewe unakuja nyumbani kwangu na kwa mwanaume aliye chini ya jua. Kweli mwanaume gani lijali aliyekamilika mkewe anapigiwa simu saa 8, saa 9 za usiku? Mwanamke mwanaume gani huyu? Eh? Mwanaume gani nakuuliza?
Lakini ungenisikiza kwanza nilichokuitia.
Sitaki kujua hiyo mimi sitaki. Kwa sababu wewe unanifanya mimi nakosa kula, nakosa kulala kwa ajili ya mtu wewe mmoja tu kwa upumbavu wako. Eh? Umeniondolea furaha yangu mimi, furaha yangu yote umeichukua umeondoka nayo. Na kwa taarifa yako mimi na mke wangu ndoa imevunjika. Hiyo ndio taarifa yako kama ulikuwa hujui. Sasa sitohitaji kukuona wewe tunaendelea na furaha, na kwa sababu nakuchukia hutoishi.
Hani.
We Nono.
Hani.
We nani Nono wewe?
Hani.
Wewe Nono. Nikajua wewe ndo Nono unaenda.
Nini? Kuna nini?
Huyo ni mjinga. Ni mjinga wa wajinga, mjinga sio kidogo, mjinga sana. Kwa sababu huyu mimi urafiki na mke wangu mimi nilishakubali. Lakini kukubali kwangu akanaona bado mimi mjinga. Ule ujinga ambao anaofanya mimi nikasema sawa. Lakini wao wanafikia hatua wanapanda kitandani kwangu mimi. Wanakatika katika pale wanapigana na mito. Matokeo yake mpaka ndoa yangu mimi imevunjika kwa sababu mke wangu anithamini. Kutwa anaongea na huyu mpumbavu. Wanapigana simu pyako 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 pyako.
Samahani kaka, naomba ukae chini.
Sitaki. Sitaki kukaa chini. Ndio maana wewe ongea hapa.
Mwanzo na mimi nilikuwa kama wewe. Na sikupenda kabisa mahusiano yao. Ilifikia hatua mpaka nilitaka kuondoka ili nimwache yeye huyo aendelee na Nono na si mimi tena. Lakini baadaye niligundua ni marafiki walioshibana tu.
Nani wasibane? Ulikuwa kama mimi unakunywa pombe, ulikuwa kama mimi mweusi, ulikuwa kama mimi hapa. Hakuna rafiki wa hivyo kwa wapumbavu wawili namna hiyo. Huwezi kuwa na mahusiano na mke wangu mimi wewe alafu kakakaa ajabu ajabu.
Ni kweli hiyo imezidi na imevuka mipaka. Ani, kwa nini unashindwa kujitambua? Kwa nini unashindwa kutambua daraja la mke na mume wa mtu? Akishaolewa urafiki wenu unakomea hapo na inabaki kuwa heshima.
Samahani, sikuliwaza.
Mjinga wewe. Wewe mjinga tena sana, mjinga mbwa wewe. Hebu nataka maelewano, uniambie ukweli, mahusiano yako na mke wangu Nono yaje, mulikuwaje? Nataka nijue.
Na Nono tumekuwa marafiki wa kawaida tu. Hatujakuwa na chochote sisi katika maisha yangu mimi na yeye. Na kama mimi nimuuliza hata Linda.
Ndio. Mama, mke wangu mimi kujiua, ngoja toka njiani. Sogea hapo mchana. Nakuja shemeji. Na wewe mtana mke wangu. Ni sababu yote ya kwako wewe mpuzi mmoja wewe unataka kuniulia mke wangu.
Nono anataka kufa?
Si ndio ulikuwa unataka?
Haiwezekani, hawezi kufa. Kwa nini Nono afe?
No, no. No, please, fungua, no, no. No, no. No, no, fikiria mtoto wako. Please, no, no. No, no, fungua. Shemeji, mama umekuja.
Niache. Yuko wapi? No. Subiri. Ah, kamekufa. Usili. No. No, mume wako nimekuja no. No. Mke wangu. Wewe acha mlango. Usiniulie ruhusa. Pumbavu ni ndio utaenda kupindusha. Mke wangu. Mke wangu nisikilize vizuri mke wangu. Manake umetoka zako nyumbani umeona hapa toshi. Unataka sasa kujiua urudi zako huko mbinguni. Dunia umeona haitoshi eh? Sasa huko kujiua mke wangu uondoke kabisa na duniani. Mke wangu hivyo unavyofanya ni makosa sana. Sete utakufa kinywaji mke wangu eh? Kwa hiyo unavyodhania wewe ukishajiua mimi nitawezaje kuishi bila wewe?
Nimejua kosa langu, nikaona hii ndio njia sahihi kwangu kujiua.
Hii? Wewe njia sahihi kujiua wewe? Kujiua ndio njia pekee wewe. Vipi wewe? Kujiua unapata dhambi. Mtu ukifa ukijiua unapata dhambi zote eh? Unakufa kwani wenye kazi zao za kuwaua hawapo? Unataka kuingilia majukumu.
Na vipi kuhusu talaka?
Talaka mke wangu, hilo jambo hata halipo mimi kwangu. Mimi nimefanya kwa hasira tu, sijafanya kutoka moyoni. Nimefanya tu nimejikuta, lakini hata sijasaini karatasi. Ziko nyumbani, muulize mtu yote, haki ya Mungu mimi niapie hapa. Naomba mchanga mlango. Ndio mke wangu. Wewe mbona unanikanyaga bwana? Wakanyage hao hao. Nasikia? Mimi nakuomba radhi mke wangu kutoka moyoni mwangu, sina kinyongo mweupe.
Na mimi pia nimekusamehe, lakini nakuomba radhi pia.
Unisamehe.
Na mimi samahani kwa kukosea kuwa na urafiki na mwanaume mwingine kushinda wewe hapo mume wangu.
Umejua kwa sababu kwamba mmefanya vitu mmepitiliza mipaka, si eti eh? Huyu mke wa mtu, mke wa mtu usizoeane na mtu sana ndani wapi, chekeaneni tu, mtaturuhusu tuwaue bure. Mimi nimekusamehe wewe mara 7 70, nimemsamehe na huyu hapa kanikosea, si eti eh? Na wewe hapo, wewe umeshawahi kunikosea? Hujanikosea eh? Sikusamehi kwa sababu hujanikosea. Msamehe au kukosea, si eti eh? Nini mke wangu?
My baby, dada ametufuata twende nyumbani.
Masemaje? Maseje? Maseje?
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda mke wangu. Wewe unasema baby nini? Ina maana I'm going to be a daddy.
Kumbe mimi ni baba mtarajiwa. Mimi nitakuwa baba bora, sio bora baba. Bora baba mwingine, mimi baba bora. Sasa naupenda mke wangu bana, naupenda sana.
Pia mume wangu.
No, no. Baby.
Kelele mtoto hata kelele.
Atake basi nimejua kosa langu. Mimi sirudi tena eti eh?